Karibu tena ECO-AFRICANApoultryfarm kwa vipindi mbalimbali vya kujifunza namna ya kutumia kutengeneza incubator na vifaa mbalimbali vya incubator na masuala ya ufugaji na kilimo. Lakini leo nataka nikawaelezee, hii hapa ni mota new model ambayo bado kwa Tanzania watu wengi hawana, lakini watu wengi walikuwa wanatamani one day wapate mota ambayo yenye ubora mkubwa lakini yenye gharama ndogo zaidi. Kwa sababu tukumbuke kuna mota kubwa yake hii ambayo ndio inatumika sana, watu wanaitumia sana, lakini kuna hii hapa mota ni nzuri sana, lakini ni nzuri, lakini pia kuna feki zake na kuna original zake. Kwa hii ni original, lakini tuachane nayo. Ninachopenda kusema kwamba leo naenda kuelekeza namna ya kuifunga na kuitumia hii mota. Usisahau kusubscribe channel yetu, bonya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu mbalimbali. Onyesha support yako kwa kucomment kitu ambacho unapenda kujifunza kwenye hii chini hapa hii video. Pia usisahau kusubscribe, please sana subscribe channel yetu ili utupe moyo wa kuendelea kutoa vipindi mbalimbali. Ila tunashukuru sana kwa watu ambayo wameona support, wamependa video zetu na wamekuwa wakitusapoti, wanatupigia simu, wanatamani tuendelee kutoa video mbalimbali. Sasa leo naenda kuonyesha namna kuifunga hii mota. Cha kwanza, hii sifa hii mota ina wati 6 kama tunavyoona ina wati 6, lakini hii mota ni voti 220, voti 220. Lakini hii mota ina kitu kinaitwa R slash minutes, yani mzunguko wa hii hapa hii mota mzunguko wake ni 2.5, sawa. Lakini kuna kitu kinaitwa 0.33 UF QF QF, yani alafu squad alafu 630 volt. Hichi ndio kitu cha muhimu sana katika mota. Kitu cha muhimu sana katika mota. Ukiona ina 0.2, 0.15, hiyo haiwezi kusukuma. Kuna watu wengi walikuwa wanatumia zile, lakini hazikuwa zinafanya ufanisi mkubwa. Kwa hiyo ukichukua mota hii ni nzuri sana, unaweza ukatengeneza mashine ya mayai 30 mpaka mayai 500, mpaka mayai 500 unaweza ukatengeneza. Hata 1000 inaweza ikafika, lakini bado sijafanya majaribio kwa mayai 1000. Lakini kwa mayai 500 ina uwezo mkubwa. Alafu kitu kingine, inaweza ukafunga limit switch ya left and right, limit switch ya left and right, ambayo utakutana na hiki kidude unapewa kwa ajili ya kufanya mizunguko ya left and right katika limit switch, ambayo limit switch zinakuwa ni mfumo wa design hii ambazo ndo zinakuwa zinasaidia katika kufanya left and right. Kwa hiyo kama tulivyosema, kwa hiyo naenda kuifunga sasa hivi hapa. Lakini please usisahau kusubscribe channel yetu ya Africana Poultry Farm kwa wewe mpenzi unayependa kujifunza kutengeneza incubator. Kwa hiyo tunaanza, kuna nyaya nyekundu mbili. Ukiona kuna nyaya mbili, aidha iwe ya njano au iwe nyeusi, lakini ukiona zenye rangi mbili, ukiona zenye rangi mbili, kama hapa zenye rangi mbili ni hizi nyekundu, nachukua hizi nyekundu nazifunga kwa pamoja, nazifunga kwa pamoja. Baada ya hapo nachukua hii hapa rangi ya kijani naifunga hapa, naifunga kwenye hii pini, alafu nachukua na hii iliyobaki ya njano naifunga kwenye hii pini, kwenye hii relay. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hapa ndo nataka sasa niunganishe hizi kwenye connector. Connector yetu ni hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaweka kwenye matundu haya ya mwisho kwa mwisho, mwisho na mwisho. Kwa hiyo nachukua hii, nafungua hapa, nafungua na hapa. Baada hapo nachukua huu waya wa njano na hii pini nadumbukiza hapa. Baada hapo nafunga. Sawa? Kwa hapo imeshakaa. Kwa hiyo baada hapo nachukua hii ya kijani, hii natumbukiza hapa pamoja na hii nyaya ya kijani, Sawa eh? Baada ya hapo nafunga. Kwa hiyo ukiangalia hapa nimefunga hivi, si ndio? Nimefunga hivi hizi nyaya mbili. Kwa hiyo hapa tundu la katikati ndio unakuja naweka hizo nyaya mbili nyekundu. Tundu la katikati hili, ngoja nifungue. Naweka nyaya hizi mbili napachika hapa. Sawa eh? Tuwe makini. Ukifunga vibaya hizi mota utajikuta unaambulia hasara na unashindwa kuzitumia. Kwa hapa tayari tushafunga kama tunavyoona. Ngoja niogeuze kwa huko nyuma muone vizuri. Hapa nishafunga na mota yetu ndio hii hapa. Nishafunga. Kwa baada hapo upande wa huku sasa, hapa katikati itakuwa ni common. Kwa hiyo labda huku itakuwa ni limit switch ya left na huku ya right. Alafu hapa utachukua common. Kwa hiyo hapa nimefunga upande mmoja wa mota. Yaani kama hapa nikitaka izunguke left, izunguke right. Sasa ngoja niwashe sasa. Niweke kwenye umeme uone inavyofanya kazi. Uone inavyofanya kazi. Okay. Kama tunavyoona sasa inazunguka. Inazunguka kuelekea upande wa kulia. Sasa ngoja nifunge upande mwingine huu iende, nifunge upande mwingine huu tuone itaelekea upande wa gani. Sasa hivi inaenda upande wa kulia. Hapa nataka nifungue sasa. Nafungua upande huu. Nataka nipachike upande huu huku. Tuangalie, je, inafanya kazi pande zote? Usisahau kusubscribe channel yetu. Pia comment kitu ambacho unapenda tujifunze, unapenda kujifunza. Mimi lazima napitia comment yako na tutafanya hicho kipindi kutokana na wewe mtu unavyopenda. Mimi napenda sana mashabiki zangu mnaonifuatilia. Haya, sasa hivi inaelekea upande wa right. Sawa? Inaelekea upande wa right. Kwa hiyo ukifunga limit switch zako zitafanya kazi vizuri. Mfano, ngoja nikuonyeshe jinsi ina nguvu. Mfano, si umeona hapa nimeishika hapa, lakini inanivuta. Yaani hapa natumia nguvu zangu zote, lakini inanivuta. Kwa hiyo ina nguvu sana hii mota, nguvu kubwa sana hii mota. Ninaipenda sana, na hii ndo mimi nitaanzia hapo katika project zangu ambazo nitaanza kutengeneza incubator ambazo zenye ubora mkubwa sana. Soon tu nikimaliza kuzitengeneza hizo incubator, nitaanza kuziwasilisha kwa wafugaji ambao wanapenda incubator zenye ubora na zenye sifa zinazohitajika katika kutotolesha. Najua changamoto zipo nyingi sana katika incubator. Kwa hiyo incubator inayokuja hii tunahakikisha tunaenda kutatua hilo tatizo. Karibu sana Africana Poultryfarm. Usisahau kusubscribe channel yetu. Mota yetu ndio hii hapa. Ni nzuri sana. Ni nzuri sana sana sana. Inasukuma left and right. Ni nzuri sana hii mota. Karibuni sana. Kipindi kinachokuja tutajifunza kitu kingine namna ya kufanya, lakini mota yetu ndio tumeikaribia mwisho kabisa. Kama una swali lolote, comment hapo chini. Unachopenda ujifunze, comment hapo chini. Karibu sana Africana Poultryfarm. Usisahau kusubscribe channel yetu. Tunapatikana kwa namba ziko hapo chini. Tutafute, tutakushauri nini ufanye. Ukihitaji bidhaa kama hii, wengine wanahitaji mota kama hii, zipo. Tucheki, zipo. Hizi ni sample tu ambazo ziko hapa. Kwa hiyo mota zipo. Tunapenda sana. Karibuni sana. Asante.